Tunaendelea na kipindi cha WanawakeLive. Mimi ni Superwoman Joyce Kiria. Katika sehemu yetu hii hapa ni tunaenda kuangalia mwaliko wetu ambao kwa kweli kwa namna moja au nyingine unaweza kuwa ni ukombozi kwa wanawake walio wengi sana. Na huu mwaliko tuliupata kutoka shirika la Legal Service Facility ambao wao wana sponsor organization mbalimbali ili waweze kutoa msaada wa kisheria. Kwa hiyo wana programu yao ambayo ni ya wasaidizi wa kisheria maarufu kama Paraligo maeneo mbalimbali ya wilaya za nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tulikutana wadau hao kwa ajili ya kuweza kuona ni jinsi gani hii programu imeweza kuleta mabadiliko. Sasa sisi tulikuwa ni waalikwa kama wadau wa maendeleo ya wanawake Tanzania, lakini tulikutana na wale wadau ambao wamepata hiyo sapoti kwa ajili ya kuweza kusaidia wanawake zaidi na Watanzania wote kwenye masuala zima ya kisheria. Na baada ya hapo wadau sasa wakaanza kutoa maoni yao na ushauri jinsi ambavyo huu mpango unavyoweza kuboreshwa zaidi. Lakini zaidi ya hapo walitoa maoni na ushauri na kupata majibu kutoka kwa LSF kuhusiana na hayo maoni yao na ushauri waliotoa. Na baada ya hapo sisi tukachukua jukumu la kuzungumza na hao wadau mmoja mmoja ili waweze kutuambia sasa huu mpango umeweza kusaidia vipi, umeleta mabadiliko gani katika jamii yetu. Kwa hiyo karibu uweze kusikia maoni na ushauri kwa wadau kwenda kwa LSF, na baadaye utaweza kusikia majibu ya LSF kwenda kwa wadau, na mwisho utaweza kuona sasa Joyce Kiria WanawakeLive akiweza kuzungumza na baadhi ya wadau waliohudhuria.
LSF wangejaribu kuangalia, kutathmini, kujua sababu zingine zinazowafanya hao Paraligo wasiweze kwenda huko, lakini kwa sababu ambazo sisi tunazipata kutoka kwao wanazozielezea, mojawapo wanasema ni swala pia la financial support. Wanasema ili kuwafikia sometimes utahitaji nauli, si ndio? Lakini pia jamii yetu kutokana na economic situation, wakiwaona wale wanajua pesa inakuja.
Changamoto ambayo ninaiona mimi kwenye wilaya ambazo sisi tunafanyia kazi kwamba siku hizi kumetokea utamaduni wa watu kuto kuhudhuria mikutano. Nitoe mfano, mimi ninaishi Kariakoo, lakini Kariakoo pale kwa ukazi wangu wa zaidi ya miaka 11, mkienda kwenye ule mkutano ambao unaitwa sasa huu ni mkutano leo umeitishwa na diwani, unaweza ukatukuta watu ni kama sisi tuliokaa hapa. Paraligo huyo unayemwambia aje afundishe hapa, anaanza kufundisha, ukiangalia pale pana diwani, pana mwenyekiti, kuna serikali, wajumbe wa serikali ya mtaa au serikali ya kijiji, kwamba bado haifai tu kwamba tuwafundishe paraligo mtatoa msaada wa sheria kama hatujaanza kuwafundisha na hao viongozi ambao ndio watakao kuwa chachu.
Ombi langu kwa LSF ni kwamba tufikirie namna gani lile grupu la kwanza ambalo halikufundishwa vizuri kwenye hii approach namba 2 linaweza kufikiwa, lifanyiwe hiyo. Lakini ombi la pili, wapewe crash program on how to sustain their units. Thank you.
Niseme kwamba kwa paraligo tulikuwa kwenye first phase ya kutrain paraligo. Ukisha train lazima uestablish wanafanya kitu gani. Ukisha establish wanafanya kitu gani, then unaingiza kwenye sekta, kwenye planning sector ya serikali, una establish kwamba hawa watu wanafanya A, B, C, D. Ukisha establish hilo, ndio hapo sasa unaanza sasa, je, hawa watu kama kwenye mfumo wa kulipwa, huyu kwa kazi zile anayofanywa analipwa kiasi gani? Kwa sasa hivi kwa sababu hatuja establish hata sisi wenyewe hapa tukiuliza paraligo tangu asubuhi mpaka jioni anafanya nini, hatuja establish. Tulionao ni volunteer ambao wanafanya kazi labda kwa wiki mara mbili na nini. Tunatakiwa tu document sasa kile wanachokifanya, tukiuze kwenye wanazalisha nini, mwisho wa siku kinapatikana kipi, na kwenye sera kina contribute vipi. Ndio hapo tutakuwa sasa na kale ka result ambako tunaweza tukakauza kwenye soko. Nije kwenye, kwa hiyo ni phase ya kwanza. Phase ya pili, watu wanazungumzia kuhusu sustainability, ni sawa, lakini tujaribu kufikiria nje ya box. Tusifikirie kwamba sustainability, unajua tuko kwenye comforting zone yetu. Mimi niko kwenye SF pale naona pale ndio nimemaliza. Hapana, tunatakiwa tutoke nje, tufikirie zaidi nje ya hizo comforting zone zetu. Je, hawa paraligo sustainability yao inahitaji kuwepo pesa peke yake au tunatakiwa pia tufikirie njia zingine zingine za kuwawezesha? Nilikuwa nafikiria kuhusu community mobilization. Kwa nini Watu wanachangia zaidi kwenye masuala ya harusi. Kwa nini tunashindwa kuwafanya hao watu wachangie kwenye mambo mengine hayo, kwa mfano kupata msaada wa sheria? Niwaambie inawezekana. Huyu bwana alikuwa anazungumzia, nilikuwa Kagera mwezi wa pili na watu wa DFID. Wameanzisha kitu cha kumchangia yule paraligo, anapata nauli ya kumove kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine, kutoa elimu kwenye vile vikundi. Na wanatoa shilingi ngapi? Shilingi 100 tu. Shilingi 100 inamsaidia yule paraligo, anatembea kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Na serikali ya kijiji pia kwenye mapato yake imetenga kiasi fulani, wakikusanya nayo wanamsaidia huyu paraligo amove kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Sema ni long way kufikia huko, lakini vitu vimeshaanza kuwepo.
Ni kichwa, tumbo na mgongo, magoti na kifua, moyo unadunda. Habari gani kichwa, tumbo na mgongo? Mbona unasahau kidogo? Unaenda vizuri. Habari gani kichwa, tumbo na mgongo, magoti na kifua, moyo unadunda. Habari gani kichwa, tumbo na mgongo, magoti na kifua, moyo unadunda.
Karibu, karibu sana. Tuko katika mkutano ambao umeandaliwa na shirika la LSF ambao hawa wanahusika na masuala mazima ya kutoa msaada wa kisheria, yani kama ambavyo tayari wamekushaelezea, wanafanya kazi na mashirika mbalimbali wakiwawezesha kuwa fund ili waweze kuwasaidia wananchi zaidi. Hapa tumekutana na wadau mbalimbali kwa ajili ya kuona jinsi gani ile programu yao ya wasaidizi wa kisheria au paralegals, jinsi ambavyo wanaendelea kuleta mabadiliko katika jamii. Kwa hiyo niko hapa kuzungumza na wadau mbalimbali waliohudhuria ili tuweze kusikia zaidi kutoka kwao. Kwa hiyo kwa wewe ambaye ulikuwa una shida ya swala la kisheria, hebu kaa hapo kwa sababu huu ni wakati wako na unaenda kupata msaada au unaenda kupata majibu ya wapi uelekee, wapi uanzie kuhusiana na tatizo ulilonalo, hususan wanawake. Karibu sana Mr. Yasin, labda ujitambulishe zaidi kwa wale ambao hawakufahamu.
Mimi naitwa ndugu Yasini Ali, mkurugenzi mtendaji Kivulini.
Kwanza kabisa tuweze kufahamu hao paraligo au wasaidizi wa kisheria katika maeneo ambayo mnafanya kazi ni wapi na wapi na wanafanya nini hasa?
Sisi tuna wasaidizi wa kisheria 275 ambao tumewajengea uwezo katika wilaya 11, wilaya zote za mkoa wa Geita, wilaya za mkoa wa Mwanza. Hawa wanafanya kazi ya kutoa elimu ya kisheria, msaada wa kisheria, pamoja na kusaidia watu katika upatikanaji wa haki, hasa wale wenye kipato cha chini. Na lengo ni kwamba kila msaidizi wa kisheria kwa kila mwezi aweze kufikia watu 20, na kwa kipindi cha miaka miwili aweze kuwa ametoa msaada wa kisheria kwa watu 200. Kwa kwenye kila kata, kila wilaya tumejenga uwezo wa wasaidizi wa kisheria ambao wanapatikana kwenye kata 13 za kila wilaya. Idadi inatofautiana, kata zingine zina wawili, kata zingine zina watatu. Na hawa wanapatikana kwa namna zifuatazo. Moja, wanafanya kazi kwa karibu sana na ofisi ya mtendaji wa kata, mtendaji wa vijiji na vitongoji, lakini pia wanapatikana kwa njia ya utoaji wa elimu kwa njia za sinema pamoja na kampeni kubwa kubwa. Ndio.
Kwa yule ambaye sasa hivi anahitaji huo msaada wa kisheria, afanye nini?
Kwa huyu ambaye anahitaji huo msaada, kwa mfano kwa mkoa wa Geita, mkoa wa Mwanza na mkoa wa Mara, yeye anachohitaji ni kwenda kwa mtendaji wake wa kata. Kama hana mawasiliano na wasaidizi wa kisheria, yeye atamuelekeza wanakopatikana, kwa sababu wanapatikana kila kata kwenye hizo wilaya 11 za mikoa ya Geita, Mwanza na Mara.
Labda utupe ufafanuzi kidogo kwamba akisha kwenda pale atamsaidia kwenda mahakamani au anampa usaidizi wa namna gani hasa? Hebu kwa specific.
Msaidizi wa kisheria sio mwanasheria. Kwa yeye anatoa ushauri, anasuluhisha migogoro, anatoa elimu ya kisheria na anaweza kumuunganisha na mamlaka mbalimbali kama za serikali za mitaa, madawati ya polisi, na kama kunahitajika kwenda mahakamani anaweza kumuunganisha na Chama cha Wanasheria Tanzania au kwa mawakili ambao wamesajiliwa. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali, msaada wake ni wa kimsingi. Yeye ni utatuzi wa migogoro, usuluhishi, utoaji wa elimu na ni kiungo kati ya watoaji wengine wa msaada wa kisheria kwa msaada wake. Ndio maana unaitwa msaidizi.
Dada Scholastica, karibu sana, hongereni kwa programu nzuri. Kwanza kabisa hebu ujitambulishe kwa wale ambao hawakufahamu, lakini jambo la pili utuambie hii Paraligo program hasa ni nini?
Asante ndugu mtangazaji. Mimi naitwa Scholastica Julu, nafanya kazi na Legal Services Facility. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanapata msaada wa sheria wakiwa karibu yao kwenye mazingira yale ambayo wanaishi. Niseme tu wasaidizi wa sheria wanashughulika zaidi na utatuzi wa matatizo yale madogo madogo ambayo hayahitaji kwenda kumuona mwanasheria. Kwa mtu ile aweze kufahamu msaidizi wa sheria anapatikana wapi, ukienda kwenye wengine ofisi zao ziko kwenye ofisi za kata, wanafanya kazi na wale wanaoshughulika na masuala ya utatuzi wa migogoro ngazi ya kata, na kuna wengine ukienda ukiwauliza hawa katibu kata au waratibu kata watakuelekeza wapi pa kwenda.
Hawa watu huwa wanalipwa kama wanasheria walivyo? Kwa sababu hicho ndio kikwazo kikubwa sana hasa kwa wanawake.
Niseme tu kwamba wasaidizi wa sheria sio wanasheria, ni watu ambao wanauelewa kidogo wa sheria na wana uwezo wa kutatua matatizo yale madogo madogo yanayopata watu katika jamii. Hawa hawalipwi, huduma zao hutolewa bure.
Mimi kwa jina naitwa Samura Julius, natokea shirika la Equality for Growth. Sisi shughuli zetu tunafanya katika wilaya nzima ya Ilala na tunajikita sana na wanawake wafanya biashara katika masoko. Na katika masoko yale tumeweza kutengeneza vikundi vya wamama wanakutana. Vile vile katika ndani ya vile vikundi tumeweza kuwachukua baadhi ya wamama ambao wakaenda kupatiwa mafunzo ya sheria, ambao kazi yao kubwa ni kufika katika vile vikundi mule ndani na kutoa msaada wa kisheria pindi mama au wanawake wanapokuwa na uhitaji. Lakini kwa sababu programu ilianzia kwa Ilala na sasa hivi tumeweza kutandaa, tuko mkoa wa Tanga ambao tunapatikana katika wilaya ya Lushoto pamoja na Mkinga, vile vile tupo na wilaya ya Bumbuli. Huko kote tunafanya kazi zetu katika upande wa masoko na tunajikita sana sana katika kutoa msaada wa kisheria kwa wanawake wafanyabiashara katika masoko ambao tunahisi kwamba ni kundi kubwa sana ambalo limesahaulika katika jamii yetu.
Hiyo programu imewasaidiaje kina mama?
Hiyo programu kwanza, ukiangalia kwa upande wa kwenye masoko, wamama wengi walikuwa wananyanyaswa labda na viongozi wa masoko, lakini baada ya kuanza kutambua haki zao, tumeanza kuona wamama wanatoka na kwenda kudai baadhi ya mambo ambayo walikuwa wanafanyiwa mara ya kwanza kipindi walikuwa ule uelewa walikuwa hawana. Yaani naamini kabisa programu hii imeweza kuwasaidia sana hao wamama, na hatimaye kuna baadhi ya matatizo mbalimbali yalikuwa yanawakabili awali, sasa hivi yanashughulikiwa baada ya wamama kuanza kwenda kudai hizo haki.
Asante, kila la heri. Yes, mtazamaji, hakuna kitu kizuri kama ukiweza kufahamu haki zako ni zipi. Wengi wameshindwa kuwa na ile confidence, kujiamini kudai hizo haki kwa sababu tu hawaamini amini kama ni haki zao, kwa sababu tu hawazijui. Kwa hiyo hawa Paraligo au wasaidizi wa kisheria wanafanya kazi moja kubwa sana na nzuri sana. Ni vyema pale ambapo unahisi unaminywa, unahisi kwamba umenyang'anywa haki yako, hebu mtafute Paraligo kama tulivyoelezwa, wanapatikana katika wilaya zetu. Nenda kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, ulizia Paraligo au msaidizi wa kisheria, uliza lile tatizo lako ulilonalo ili kwamba aweze kukupatia mwongozo. Na ukijua unanyanyasika, ukijua umenyang'anywa haki yako, basi bila shaka anaweza kukuelekeza zaidi wapi uende ili uweze kuidai haki yako, ili uweze kuipata haki yako. Na haki hailetwi jamani, haki hailetwi, yani huwezi kuletewa haki yako, haki inadaiwa. Kwa hiyo akina mama, mwaka wa manyanyaso umeisha, huu ni mwaka wetu wanawake. Tunasema katika upande wa unyanyasaji wa kijinsia, upande wa kunyimwa haki zetu, hapana, tumekataa. Huu ni mwaka wetu, tuinuke, twende tukajifunze, tukijua tudai haki zetu, tuweze kuishi vizuri. Mimi naitwa Joyce Kiria.
WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh.
Bila shaka mtazamaji, umeweza kupata dondoo na umeweza kupata faida kwa wewe ambaye ulikuwa hauelewi, pengine kama unatatizika na swala la kupata msaada wa kisheria ufanye nini. Sasa mimi wito wangu kwamba kama ulivyosikia wadau wakisema tuwatafute hawa watu katika wilaya zetu, wapo kule.
Hebu tuende kwenye ofisi za kata tuulize, tusikae tu chini na kulialia, hususani wakina mama. Jamani, unapohisi umedhulumiwa, wewe simamia haki yako, na wasaidizi wetu wa kisheria hawa paralegals wapo kwa ajili ya kuweza kutusaidia. Mimi nimefurahi sana, miongoni mwa workshop ambayo kwa kweli ilinifanya mimi nisikie amani sana moyoni mwangu ni hiyo, kwa sababu huwa mara nyingi tunapata malalamiko mengi mengi sana, simu nyingi kutoka kwa wadau mbalimbali, hususani wanawake wakiwa wanalia vilio vya kudhulumiwa na kutafuta haki zao. Basi kupitia hiyo dondoo kidogo kutoka kwenye hiyo workshop tuliyokwenda, bila shaka utaongea habari zingine, utaona mwanga pale ambapo ulikuwa unaona giza. Kwa kweli nawashukuru sana sana wadau wetu QFL, watengenezaji wa magodoro Dodoma, nawashukuru sana Family Dent, nawashukuru vile vile WiLDAF Tanzania kwa sapoti yenu ya kuweza kutusaidia WanawakeLive kupitia East Africa TV kuja hapa na kuweza kuyazungumzia yale ambayo yanatija kwa sisi wenyewe kama wanawake na watoto na familia zetu na jamii yetu, bila kusahau na taifa letu kwa ujumla. Nawashukuruni sana. Zaidi ya hapo, niwashukuru sana wanaonipa muonekano. Kwa kweli nimependeza, nawashukuru sana ambao wamenisaidia kupendeza hivi. Nikianzia kwenye nywele ni Rose Brazilian, yuko Mikocheni. Nguo yangu ya leo jamani, hii dress ni nzuri sana, nimeipata pale kwa dada Angel, naye yuko jirani na Rose Brazilian, Angel Boutique, asante sana. Pamoja na kiatu changu, sijajua kama umeweza kukiona, lakini chenyewe kizuri sana kutoka Angel Boutique. Asante. Mimi kwa kweli sasa hivi sioni aibu kuvaa nguo fupi kwa sababu nilikuwa nimeacha yale mambo ya kupakapaka vile vitu vinakupa mabaka ya ovyo ovyo hayaeleweki, basi mtu unakuwa na ngozi kama 20 mtu mmoja. Kwa kweli sasa hivi nimeacha, na kwa sababu hiyo Maloji Beauty Spot wao ndio wanaonipa rangi hii moja. Kwa hiyo navaa nguo yoyote. By the way, hata mume wangu anapenda nikidress hot and sexy, na mimi na mume kijana, kwa hiyo anapenda nivae hivi. Jamani, tafadhalini sana. Bila kusahau Memi Nails. Jamani, mimi ni mgonjwa wa kucha kabisa, yaani siwezi kukaa bila kucha. Sasa imagine hizi kucha na rangi yake. Sasa hivi ana rangi nzuri za gel ambazo zinang'aa vizuri, hazizeeki. Yani sio umepaka rangi siku ya kwanza ya pili ukishika maji imetoka, hakuna. Rangi za jeli ni very class. Kwa hiyo akina dada, mwisho wa siku jamani, sisi tunataka wanawake tupendeze. This is our show, WanawakeLive, for women, si ndio? Kwa hiyo tunatokea ile class, basi kucha zako pale Memi's, na wao wako opposite na wako jirani kabisa na Science pale. Unaweza kuwapata kwenye Instagram, unaweza kuwapata na namba zao na kila kitu, ukaenda kupata huduma. Asante sana. Kama una any feedback, tuandikie kwenye WanawakeLive ya Instagram au Joyce Kiria Superwoman ya Instagram unaweza kuniandikia, au Facebook Joyce Kiria TZ unaweza kuniandikia, au kwenye akaunti ya WanawakeLive au Twitter yetu ya WanawakeLive unaweza kuandika ili tuweze kuendelea kuwasiliana. Otherwise, ukitaka kujua vipindi vyetu vya nyuma na topic nyingi nyingi nyingi, visit kwenye website yetu ya wanawakelivetv.com. Asante sana. Mimi naitwa Superwoman Joyce Kiria. Mwaka huu ni mwaka wa wanawake, wanawake 2015. Let's make it happen. Kwa hiyo stay tuned, mambo mazuri yanakuja kupitia WanawakeLive. Bye.
Wanawake, wanawake, WanawakeLive ni nguvu ya mwanamke. Wanawake Live ni kwa kila mwanamke. Oh, oh, oh. WanawakeLive, live, live. WanawakeLive. Oh.
WanawakeLive 2015 imedhaminiwa na
QFL Magodoro Dodoma
Family Dent, harufu fresh, kicheko zaidi.
na WiLDAF Tanzania.
Ukatili wa kijinsia si jambo la kuvumilika. Toa taarifa kwenye vyombo vya sheria.